Thank you, Ambassador. Your Excellency, now it's my honor to invite Governor of Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, to make very brief comments because in the interest of time. Mustahiki Governor.
Your Excellency, hapa tuko kwa mwenyeji anaitwa Fulangenge, mbunge wa eneo hili. Akisalimia tu kwa chapchapu hapa itakuwa si vibaya, lakini huyu itabidi tukae bodyguard mmoja upande huu, mmoja upande huu, akizidisha 30 seconds tunamtoa tu.
Your Excellency, for the interest of time, leo mimi nafurahi, I'm a very happy person to have hosted fourth and now fifth president in this facility. So I say congratulations to AVA. It is a clear indication that AVA is growing. Now if Your Excellency may borrow your words, recently when you were in Tanzania, we must invest in human capital. And so, nataka niseme growth ya AVA, tuko na enough personnel here in Jomvu, young boys and girls who can work in this facility. Kwa hivyo nafasi ya kwanza ya kazi ipewe vijana wetu wa kutoka katika sehemu hii. Your Excellency, nataka niseme kitu kidogo tu kwa sababu ya interest of time. Hapa tuna MGR project ambayo ni yako, lakini ina affect shule ambayo nimejenga inaitwa Maganda. Naomba intervention yako. Barua tumepeleka kwa Kenya Railway kuona kuwa kabla hawajavunja shule watutengezee shule katika pale mahali ambapo patakuwa affected ili watoto wetu waweze kusoma bila interruption. Alafu mwisho, Your Excellency, kumaliza, naungana na ndugu yangu Kimani Ichung'wah tulipokuwa KPA akisema kuwa Kenya hii haiwezi kupelekwa kwa maafa na fujo. Ni lazima tukae pamoja ili tuone tuweza kukaa namna gani tupeleke Kenya yetu mbele. Mwisho kumalizia, nataka kukupatia assurance, Your Excellency, that we will work with you in terms of development of this area. Count on our support always, tutakuunga mkono kufanya kazi na wewe. Leo nataka niseme shida kubwa ambayo iko katika nchi hii kama tulivyotoka port ni cost of doing business, na tumeona yale mambo ya steering committee ambayo yameshughulikia kuona kuwa shipping lines na vitu vingine vitaweza kurudishwa chini, kuondoa mambo ya double chargement ili biashara isiondoke Kenya kuenda katika Dar es Salaam. Kwa hivyo niko na imani Mheshimiwa Rais, AVA tumelaunch Toyota Hilux nyuma, leo tuna launch Fortuner, katikati hapo tulilaunch hapa hapa electric tuktuk. Kwa hivyo niko na imani hapa, we don't believe in retrogression, we believe in progression, and so AVA will grow and others will emulate AVA kulingana na vile inavyofanya. Mwisho kumalizia, nataka kumpongeza waziri rafiki yangu Moses Kuria ambaye niliserve na yeye Parliament, 12th Parliament, tuliserve committee moja ya budget. Nasema kuwa kazi anayoifanya usitishwe. Mheshimiwa Waziri, endesha kazi, fufua viwanda ili vijana wetu waweze kupata biashara. Kumalizia kabisa, Your Excellency, nataka kusema kwa gavana wetu wa Mombasa kuona kuwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, sikupata nafasi ya kuongea vizuri pale KPA, lakini Mheshimiwa Rais, tumeona Taita Taveta wanapata something out of natural resource ambayo ni ya game park. Vile vile Narok County Council wanapata kitu. Sisi tunaomba kwa unyenyekevu pia katika Port of Mombasa, kama vile ilivyo Durban, kama vile ilivyo Long Beach, kama vile ilivyo Antwerp, na sisi tupate something ambayo inaweza kusaidia kaunti ya Mombasa. Asanteni na Mwenyezi Mungu atubariki. Thank you.
Your Excellency, I know time is not on our side. In the interest of the respect of the leaders that are here, I just recognize His Excellency Issa Timamy, the Governor of Lamu. I equally recognize my brother, the Member of Parliament for Nyali, Mohammed Ali, who is here. I recognize Miraj, Senator. I see the Member of Parliament, Muthama, and I see your advisor, Nzai, who is right behind there, and the chair of KPA, Benjamin. And I see my not so young brother, Hassan Omar Hassan, who is here. Asanteni. Your Excellency, mine will be very brief, and I think I just want to state I've had a sit-in with the motor vehicle assemblers. And when I did that sit-in, what we did agree was some of the issues that are there is on how we can be able to increase employment opportunities. I know and I recognize Kimani is here. As a member of parliament, I see Owen as well. These are people who can be able to do what needs to be done. Your Excellency, there's a difference between semi-knocked down and completely knocked down. A technical term, however, it is vital that we recognize these duty structures so that we can be able to now look at ways in which we can encourage such kind of setups that are here. And equally, I know this is a direction you've given when we were at the port. Equally, it is vital, Your Excellency, for the age limitation of vehicles. Otherwise, all these setups will be here and there will be nothing that we can be able to do. I think this is something that Waziri, my brother Moses Kuria, will be in agreement with. With those many words, thank you very much, Your Excellency. I also recognize the Honorable Member for Lang'ata who is here. Namuona amenipatia macho mbaya sana. Asanteni sana na mbarikiwe. Thank you very much.
Thank you, Your Excellency Governor. Your Excellency, I just want to say just three brief things. One, on the issue of the automotive policy, I want to thank my brother Kimani Ichung'wah and the leadership of the National Assembly. That policy did pass, and now we are drafting the bill, and I'm sure Honorable Ichung'wah and the parliamentary leadership are going to work with us. We have got a team that is from everybody who is here, from the industry, from the ministry, from Treasury. We have a working team that is working on the bill, and we hope that it will be presented before Kimani Ichung'wah within the next 3 weeks so that he can do whatever is necessary.